Bwana, safari hii niko na Baby Marry. Tunataka tujue tu kwanza, hongera, umependeza.
Asante. Asante sana.
Umependeza sana.
Asante, kawaida yangu, unajua.
Hii yote ni kwa sababu ya mkutano mkuu au?
Yeah, leo ni mkutano mkuu, ni jambo kubwa na linafanyika mara nyingi ni mara moja kwa mwaka. Kwa hiyo lazima utoke kitofauti kidogo. Watu lazima ukuone Baby Marry mpya huyu. Yeah.
Leo umejipanga au unategemea kukisikia kitu gani kipya tofauti na mwaka jana?
Nategemea kusikia mengi makubwa, ikiwemo nafikiri swala kubwa la leo nafikiri ni katiba. Na kama viongozi wetu walivyotangulia kututangazia kwamba serikali ishapitisha, kwa hiyo upande wetu sisi kama wanachama. Kwa hiyo kikubwa kwangu mimi kama mwanachama na shabiki wa Simba ni kuiona klabu yangu inakuja kupiga hatua, ni kuona maendeleo ya klabu yangu. Kwa hiyo kiu yangu kubwa ni kuona sisi kama wanasimba wote pamoja na viongozi wetu, ile dhana halisi ya nguvu moja inaenda kutendeka. Yaani kuamua yale mambo ambayo ni ya msingi na ya manufaa kwa klabu yetu. Nafikiri klabu yetu ishaendeshwa muda mrefu na wadhamini mbalimbali, lakini pia na yenyewe pia inahitaji kujitegemea. Lakini tunahitaji katiba ambayo itakuwa inatupa mwangaza kuanzia wanachama mpaka klabu yetu kwa ujumla. Ile swala la tegemeo au kutegemea nafikiri ni muda wake sasa mwafaka vitu kama hivyo pia kubadilika. Viongozi wetu nafikiri ni weledi, wanatambua kuwa klabu yetu inahitaji nini kwa sasa na nini kifanyike ili iendelee kupiga hatua. Kwa hiyo matumaini yangu makubwa na kiu yangu uko ndani nitakapoingia. Jambo kubwa ni kuona nguvu kubwa ile ya umoja inaenda kutendeka na wote kwa pamoja kuamua kitu kilichokuwa kimoja.
Mimi nadhani katiba ya Simba baadhi ya vipengele unavijua. Si ndio hivyo? Mwaka jana sijui mwaka juzi kwenye mkutano mkuu hapa hapa kilizaliwa cheo cha heshima cha Mohamed Dewji kupitia mkutano mkuu. Mwaka huu kitu kikubwa ambacho unategemea kabisa, aidha ungeona kabisa hichi kingeongezeka kwenye katiba ingekuwa magoli sana.
Mimi nafikiri kiukweli sio mtaalamu wa sheria, lakini nikisoma huwa naelewa. Nitafika kwanza nisome kwa sababu sijaiona. Kwa hiyo siwezi kuijadili wakati sijatambua nini kimeandikwa humo ndani. Lakini ningekuwa nimeiona, nimeitambua, mimi mwenyewe kwa akili zangu hizi hizi chache ningekuwa nishatafakari na kupata kitu gani kiko ndani ya katiba. Kwa hiyo nafikiri nitakapoisoma na kuiona nitakuwa na maoni na mashauri yangu, kipi kifanyike, kipi kiongezeke. Na mimi ni mwanachama huru, nina haki ya kutoa maoni na kusikilizwa, lakini tu ni kwa njia gani nafikisha hayo maoni. Kwa hiyo sina shaka bado natamani kufika kuona ni kitu gani kiko ndani ya hiyo katiba. Nitakapokiona na kukitizama nafikiri na mimi nitakuwa na maoni yangu kama mwanachama na shabiki wa Simba.
Kupitia katiba ya Simba, baadhi ya wanachama wa Simba wanasema kwamba mwenyekiti wenu hana nguvu, yani katiba haimpi nguvu hiyo ya kutoa mamlaka. Naweza nikasema kwamba wako sahihi?
Mimi nafikiri kiukweli haya mambo ya uongozi na nini, sisi tuna bodi ya wakurugenzi, lakini pia tuna mwenyekiti wetu wa wanachama. Hivyo vitu kusema kwamba havina nguvu na nini ni swala lao wao la uongozi wanaendesha vipi. Lakini mwisho wa siku tulimchagua sisi kama wanachama. Tunapompa dhamana sisi kama wanachama, mimi naamini anastahili kututumikia sisi. Kwa hiyo siwezi kuingia in deep kwamba hana nguvu. Mimi hicho kitu sijawahi kukishuhudia na kukidhihirisha. Lakini mimi naamini mwenyekiti wetu anastahili au ana haki ya kuwa na nguvu kwa sababu tumemchagua sisi wanachama na ndo mwenye haki kubwa, kwa sababu ukizingatia hata masuala ya mabadiliko, hisa za wanachama ni nyingi kuliko za mdhamini. Kwa hiyo nafikiri hii yote inatupa chachu kwamba tunatakiwa kumpa motivate ile kumshawishi kwamba anastahili kuwa active na kuwa na sisi karibu wanachama, nini tunahitaji na nini tunataka, na awe pia na ile nguvu ya kuzungumza na sisi wana Simba wanahitaji nini. Yule ndo mwenyekiti wetu, tumemchagua sisi, kwa hiyo naye anastahili pia kutusikiliza sisi. Kwa hiyo kuna wakati lazima tujitahidi jinsi gani ya kufikisha maudhui yetu. Unapofanya kwa fujo kwamba unakuwa kama unakosoa muda wote, hata mtu anashindwa kukusikiliza ni kitu gani. Nafika mahali hatujui ni nini tunahitaji. Tujue kwanza nini tunahitaji ili tujue jinsi gani kukaa chini na viongozi wetu na kujadili. Nafikiri nao viongozi wanatakiwa watupe na sisi muda na wakati wa kutusikiliza. Kuna maoni yanastahili kuchukuliwa na mengine ambayo hayastahili yanakuwa yanaachwa nyuma. Kwa hiyo ni muda huo pia na wenyewe kutupa nafasi sisi mashabiki na wanachama, tunahitaji kitu gani kwa muda huu na kwa sasa hivi, na kwa sasa klabu iko kwenye mienendo hipi, ili tunajua mwafaka wetu sisi kama wanachama pa kufikisha maudhui yetu ni hapa na pa kuzungumza ni hapa, lakini mwisho wa siku tunakuwa tunaboboja boboja, inakuwa haipendezi.
Bwana, mkutano umekuja na neema zake za mvua, nikutakie kila la heri.
Thank you, mvua ya kutosha.
Basi sawa bwana, ni kuwa na Baby Marry ambaye yeye ni mwanachama wa klabu ya soka ya Simba. Yeye amezungumza mambo mengi sana kuhusiana na uongozi wa sasa uliopo madarakani, hususani kiongozi wao wa wanachama na mashabiki Murtaza Mangungu, mwenyekiti wa klabu ya soka ya Simba. Nini ambacho kitakachojadiliwa, tuko hapa kuweza kukuletea kila kitu ambacho kitakachoendelea hapa. Mimi naitwa Morris, kama kawaida niko na Claudio nyuma ya kamera.